Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hongera sana kwa kufika hapa siku ya leo. Hongera sana kwa kufunga. Tuliwaza mwaka huu hatutafunga. Au mliwaza tutafunga? Mungu ni mwema. Ni neema ambayo anatupa kujinyima ili tuwe karibu zaidi na Mungu. Mungu ametupa leo maombi yetu yanatoka katika kitabu cha Isaya 55 mlango wa 11. Nitasoma, nitaelezea kidogo afu tutaingia kwenye maombi. Maombi yetu yanatoka katika kitabu cha Isaya 55 mlango wa 11.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ambalo Mungu ametupa siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa kuwa tunaanza na neno. Bwana Yesu asifiwe. Na neno tunajua ni msingi wa kila kitu. Na ukisoma hili neno utajua namna ambavyo Mungu ameweka nguvu, ameweka uwezo kwenye neno lake, ambalo anasema kwamba hili neno ambalo linatoka katika kinywa chake. Na tunafahamu kwamba kuna neno ambalo Mungu ametupa mwaka huu la neema zaidi ya neema, lakini pia tunajua kuna neno ambalo Bwana anaachilia katika maisha yetu kila siku, lakini vile vile kuna neno ambalo ameachilia katika maisha yako, lakini pia kuna neno anaachilia kila Ijumaa, kila Jumapili, kila ambapo tunakutana kwenye nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa anasema kwamba hili neno ambalo linatoka kwenye kinywa chake halitarudi bure. Maana yake kwamba neno ambalo Mungu anaachilia lina kusudi kwake. Kwamba hili neno naloliachilia sitaki linirudie mimi bure. Maana yake hilo neno analolituma, maana yake lina kusudi la kurudisha ripoti kwake kwamba limefanikisha kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sasa hili neno ambalo tumepewa limetoka kwa Mungu, maana yake lina kusudi la kurudisha ripoti kwa Mungu. Sasa manake hili neno lazima litimize mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, kwa sababu lina jukumu la kurudisha utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno ambalo Mungu anaachilia kuna kitu anakitegemea kwenye hilo neno. Manake neno lina jukumu la kurudi na ripoti kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima na sisi tu cooperate vizuri na neno. Ndio maana sasa hata katika prayer point zetu kuna sehemu ambapo tunamsihi Mungu atusaidie kwamba hilo neno ambalo ametupa tusimame nalo, kwamba tulinde imani yetu katika hilo neno ambalo tumepewa, ili sasa neno lipate kutimiza kusudi, kwa sababu hili neno linategemea imani yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno kufanikiwa katika maisha yako, imani yako inahitajika. Kuna wengi wetu leo hatuoni matunda ya neno ambalo Mungu ameachilia katika maisha yetu, kwa sababu sasa pale ambapo neno lilikuwa linatimiza kusudi la Mungu, katikati tulikatia tamaa lile neno, maanake imani yetu ilipungua. Na kwa sababu hiyo sasa lile neno mpaka leo hii hajarudisha ripoti ya utukufu kwa Mungu, kwa sababu katikati ya safari ulikata tamaa. Na neno linahitaji imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaamini kwamba katika haya maombi tunaenda kuomba siku ya leo, basi Mungu atusaidie kwamba neno aliloachilia kwamba ni neema juu ya neema katika biashara zetu, sasa lile neno likatimize kusudi la Mungu, ili basi Mungu apate utukufu kwenye kazi ambazo tunazifanya na katika kila eneo la maisha yetu. Anasema kwamba neno lake halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu. Maana sasa hili neno lina kusudi la kutimiza mapenzi ya Mungu. Sasa kama Mungu anaachilia neno la deliverance, la kututoa au kutufungua, maana hilo neno lazima litimize mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Sasa lazima tuwe tuna mahusiano mazuri na neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno ndio lina huo uweza ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Na ninaamini kwamba kila mtu aliyoko hapa anatamani kufanya mapenzi ya Mungu. Unatamani mapenzi ya Mungu kwenye kazi yako na kwenye biashara na kwenye familia. Kwa hiyo sasa kuna neno ambalo lina uwezo wa kutimiza hayo mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Na ninaamini kwamba katika hii neema ambayo Mungu ametupa na kila neno ambalo ataachilia ndani ya mwaka huu litakuwa ni neno la kutimiza mapenzi ya Mungu. Au iwe kiu yako pia kwamba kila wakati basi unamsihi Mungu kwamba Mungu nisaidie kwamba katika haya ninayoyafanya au katika hili ninalolifanya basi Mungu mapenzi yako yatimie. Lakini ukiendelea kusoma utasema kwamba nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Maana kwenye neno hakuna failure. Na tunaona udhihirisho kwa Yesu kwamba alivyokuja he was successful katika kile alichokuwa anakifanya. Na ni Yesu ni neno. Kwa hiyo kuna guarantee kwamba hata kama hauombi sana, Lakini kama umepewa neno la Mungu ukasimama imani yako kwenye hilo neno kwamba hata mvua ikinyesha, kwa sababu Mungu amesema hili neno kwamba mimi nitakuwa na uzao, hata kama mabadiliko ya mwili yakitokea kwamba kunionyesha otherwise, kwa sababu neno limeshatamkwa, mimi nitaangalia neno. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba Abrahamu akaangalia udhaifu wake, aliangalia neno, alimwamini aliyotoa neno kwamba kuna nguvu kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo ninaamini kwamba katika yote ambayo Mungu atafanya katika maisha yetu atafanya, tusisahau kushika neno lake, lakini vile vile tulinde imani yetu kwenye neno. Sasa sehemu ya prayer point ni hiyo kwamba Mungu atusaidie kwamba tuwe na imani katika ile neno, lakini vile vile tutamani tuone hili neno likifanikiwa kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. It's important. Ujio wa chochote ambacho tunakiona hapa duniani na udhirisho nilianza kwa neno. Kwa maana yake kwamba kuna mtu alisimama kwenye imani katika jambo fulani mpaka ile neno likamanifest. Hakuna chochote ambacho kinaonekana kwenye ulimwengu wa mwili kilianza kwanza kwa neno. Kuna mtu alisimama akahakikisha kwamba hili neno, hili idea ambayo Mungu ananipa juu ya kutengeneza gari, hili gari halijawahi kuexist hapa duniani, lakini katika hili neno ambalo Mungu amenipa na hili wazo ambalo Mungu amenipa, nitasimama kwenye imani ambayo Mungu amenionyesha kwamba it can happen. Nitasimama, nitalifanyia kazi mpaka litamanifest kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana leo hii kile kitu ambacho tunakitumia tunakiona kwenye ulimwengu wa nyama ni kwa sababu kuna mtu alisimama na imani katika lile neno ambalo Mungu amempa akalifanikisha kumanifest kwenye ulimwengu wa mwili. Ni jukumu lako na langu kuhakikisha kwamba lile neno ambalo Mungu ameachilia katika maisha yetu, kuna mtu anasubiri kuona manifestation yake. Katika mwaka huu Mungu atusaidie tusimame, ili sasa kila neno ambalo Mungu ameachilia katika maisha yetu tuone katika ulimwengu wa nyama. Na hiyo inaibidi kwamba tumsihi Mungu katika hizi prayer point atusaidie. Wangapi mmenielewa? Wangapi mko tayari kuomba? Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa madhabahu ambayo ina uhalisia wa Kristo. Tunaamini kwamba tutaenda kuona uhalisia wa Kristo katika neno ambalo ameachilia. Karibuni tuombe. Prayer point yetu ya kwanza. Mungu, asante kwa neema na kibali cha kufunga na kuleta maombi yetu mbele yako. Tunafahamu kwamba kuna sehemu nyingi tunaweza kwenda kuomba msaada, lakini Mungu ametupa kibali cha kuja kwenye madhabahu yake kutafuta msaada. Manake inatupa assurance kwamba sikio lake linaweza kusikia na uwezo wa kutusaidia upo. Twende tukamshukuru kwamba ametupa tena neema ya kufunga lakini kuja kwenye madhabahu yake kumsihi kutusaidia. Lakini tutatoka hapo tutaenda prayer point nyingine ya kwamba sasa tuone sasa matunda ya lile neno katika maisha yetu. Tuwe watu wa kutamani kuona mafanikio katika neno. Kwa hiyo tumwambie Mungu kwamba ametupa miezi 12. Katika kila mwezi it is possible kuona matunda katika lile neno ambalo anaachilia katika maisha yetu. Sasa tutamani kuona matunda every month kwenye biashara, kwenye familia yako, kwenye chochote ambacho Mungu amekupa, uone matunda katika neno. Anatupa neno Jumapili, Jumatano, Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuende mbele za Mungu tumshukuru kwanza, alafu tutaingia kwenye prayer point kwamba tumsihi Mungu ndani ya miezi 12 aliyotupa. Tutaomba tuone matunda katika kila mwezi. Alafu tutaendelea na prayer point nyingine. Tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunasema asante kwa wema wako. Asante Bwana kwa kibali ambacho Mungu umetupa hata katika mwaka huu wa 2024, na kwamba Mungu umeona it vema kwamba sisi tuje kwenye madhabahu yako takatifu tuzungumze na wewe e Bwana. Tazama Mungu, tunajua nguvu ya maombi, kwa kuwa Mungu ulisema kwenye neno lako ya kwamba Mungu bado kuna nafasi ya high priest, kuna nafasi Mungu ya makuhani kuomba, kuna nafasi Mungu ya kuomba. Na sisi Bwana tunasema asante kwa kuwa tazama kuna madhabahu nyingi tofauti tofauti, lakini Bwana umetupa neema ya kuja kwenye madhabahu yako takatifu. Maanake Mungu ndani ya hii madhabahu Baba umeweka majibu katika maisha yetu, umeweka majibu ya changamoto ambazo Mungu tulizonayo. Mungu tazama katika hii madhabahu kuna majibu ya mimi kukufahamu zaidi, kuna majibu Mungu ya mimi kujua ukuu wako katika maisha yangu e Bwana. Tazama kwenye hii madhabahu Mungu kuna majibu yangu juu ya uzao, kuna majibu yangu Mungu juu ya biashara, kuna majibu yangu e Bwana kwa ajili ya familia yangu, kuna majibu yangu e Bwana juu ya kazi yangu e Bwana. Ndio maana umenileta kwenye hii madhabahu. Na tazama Mungu, kuna vishawishi vingi vimenyanyuka Bwana niondoke kwenye hii madhabahu, lakini Bwana kwenye mkono wako mkuu wa kuume umenishikilia kwenye hii madhabahu, kwa kuwa unajua kwamba kwenye hii madhabahu Bwana kuna majibu yangu. Hakuna sehemu nyingine ambapo Bwana kuna majibu ya mahitaji yangu na maombi yangu na changamoto ambazo ninazo katika maisha Yangu pasipo kutusimama kwenye hii madhabahu. Na sisi Bwana tunasema asante kwa kuwa kweli Mungu tulienda kwenye madhabahu nyingi, lakini Bwana uliona kwamba hatma ya madhabahu ambayo ina breakthrough kwenye maisha yetu ni hii Bwana, na umetupa neema Mungu ya kujinyima ili Mungu tuwe karibu na wewe zaidi. Tazama Mungu, tumeacha vingi siku ya leo, tazama tutaacha vingi wiki hii Bwana, ili Mungu tukusogelee, tuwe karibu na wewe zaidi, ili Bwana tusikie kusudi lako, tupate kusikia kutoka kwako Bwana. Tazama tumeanza huu mwaka, bado Mungu tuna matumaini makubwa juu ya kusudi ambalo Baba umeweka katika maisha yetu. Na sisi ya Mungu tunasema asante. Asante kwa kuwa ni neema ya kipekee ambayo Mungu umetupa. Lakini ndani ya hii neema ulioachilia mwaka 2024 itatuwezesha Bwana kufunga ndani ya hizi siku 5, kufunga kila Mungu ambapo utapata nafasi ya kufunga, ili Mungu tuende kusogea patakatifu patakatifu, ambapo Mungu kuna majibu ya maombi yetu e Bwana, kuna majibu ya kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yetu, kuna direction ya kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yetu. Na sisi Bwana tunasema asante. Asante kwa kuwa Mungu tunajua unatusikia, lakini Mungu utatusikia kila maombi ambayo tutaleta kwako e Bwana. Asante kwa kuwa tu sio tu Mungu utasikia, lakini Mungu utajibu. Na sisi ya Mungu tunakurudishia utukufu. Tazama Bwana, tunakuja mbele zako. Sisi ni wale ambao Mungu hatujui kuomba ipasavyo, lakini asante kwa Roho Mtakatifu Mungu atatutetea katika haya maombi e Bwana. Asante kwa kuwa Mungu tunasimama leo hii on behalf of our children. Tunasimama Mungu kwa niaba ya watoto wetu. Tunasimama Mungu kwa niaba ya familia ambazo Mungu haziko hapa. Tunasimama kwa niaba ya wazazi wetu e Bwana. Tunasimama kwa niaba Mungu hata watoto wetu ambao Mungu hawezi kuomba. Bwana, tutakapokuita e Mungu kwa ajili yetu na uzao wetu, kwa ajili ya changamoto ambazo ziko kwenye familia zetu Mungu, vizazi na vizazi, Mungu usinyamaze. Lakini mwaka huu e Bwana tukaona matokeo ya breakthrough katika maisha yetu. Tutaenda kwenye prayer point namba 2. Nasema e Bwana, naomba neno ulotupa na kila neno utakalotupa kupitia madhabahu yako ilete matunda kwenye maisha yangu katika kila mwezi. Mungu ametupa miezi 12, utaenda kumsihi Mungu kwamba you want to see matunda. Isiwe tu neno ambalo halina uhalisia, halina breakthrough. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunakusihi kwamba Mungu tusaidie. Tunafahamu kwamba Bwana wewe ni Mungu ambao unaangalia matunda. Hauangalii tu neno, lakini Bwana unataka kuona matunda, unataka kuona matunda kwenye maisha yetu e Bwana. Tazama Mungu, tunajua kwamba wewe ni Mungu ambao unavuna, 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 unavuna. Lakini Mungu, ili uvune lazima kuwe kuna matokeo mema katika maisha yetu. Bwana, hatutaki mwaka huu kuzaa mapooza. Hatutaki kuwa Mungu na mapooza Mungu kwenye kazi zetu, kwenye familia yetu. Lakini Bwana tunatamani kwamba ukija ukitutembelea Bwana upate kuvuna katika ile kusudi ambalo Mungu umeweka katika maisha yetu. Ya kwamba pale kwamba utakuwa unahitaji kwenye kanisa lako e Bwana, tuweze Bwana kukupa Bwana, ili Mungu katika kanisa lako Bwana kusiwe kuna upungufu. E Bwana tunakusihi, tazama kuna miezi 12 ambayo Mungu umetupa, lakini Bwana umetuambia kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba kuna mti ambao una uwezo wa kuzaa matunda kila mwezi. Na sisi Bwana tunajiposition kwamba sisi ni ile miti ambayo Bwana iko kando kando ya maji ya uzima, ambao Mungu tunajiposition Bwana siku ya leo kwamba sisi ni ile miti, biashara zetu ni ile miti ambayo iko kando kando ya mti maji ya uzima, ambao Mungu italeta matunda kila mwezi kwenye ufalme wako e Bwana. Na sisi Bwana tunakuja mbele zako, tunakusihi utusaidie. Utusaidie Bwana, tuwe attentive kwako e Bwana. Tuwe na uwezo wa kukusikia maelekezo yako e Bwana. Katika maelekezo Mungu kuna matunda. Katika maelekezo ambayo Mungu unatupa kuna matunda. Katika maelekezo ambayo Mungu unatupa kuna breakthrough. Katika maelekezo ambayo Mungu unatupa kwenye neno lako, tunajua kwamba katika hayo maelekezo kuna neno ambalo Mungu lazima lirudishe utukufu kwako. Na sisi Bwana tunakusihi kila neno ambalo Mungu utaachilia kwenye hii madhabahu, neno ambalo Baba umeachilia kwenye hii madhabahu, Mungu tunaomba lipate kuleta matunda katika maisha yetu ya Bwana. Tuone mafanikio kwenye biashara, tuone mafanikio kwenye uzao, tuone mafanikio kwenye kazi zetu. Tazama ulituahidi promotion ya Bwana, lakini mwaka huu tunatamani kuona ile promotion ikimanifest katika maisha yetu.
Tazama Mungu, tunakusihi kwa kuwa tunajua unaangalia neno lako e Bwana, na kama unaangalia neno lako maana yake lazima uachilie neno ambalo Mungu litaenda kuleta mafanikio katika maisha yetu. Mungu tunakusihi e Bwana, utusaidie masikio yetu Mungu aweze kusikia neno ambalo Mungu unaachilia lipate kuzungumza na sisi e Bwana. Lisiwe neno kwa ajili ya jirani yangu, lisiwe neno kwa ajili ya Mungu ya mtu ambaye yuko mbali na mimi, lakini Mungu kila unapozungumza e Bwana, nipe uwezo wa kujua kwamba unazungumza na mimi. Ni wewe unatumia watumishi wako kunielekeza juu ya biashara ambayo Mungu naifanya, juu ya kazi ambayo Mungu unaifanya, juu ya uzao ambao Mungu sina, juu ya ndoa ambayo Mungu nataka niingie kwenye ndoa. Mungu nipe uwezo wa kusikia kuona kwamba ni wewe unazungumza juu ya mimi e Bwana, ili Mungu nikiweza kusikia Bwana, vile vile niweze kufanyia kazi sawa na kusudi lako, ya kwamba Mungu nisiwe tu yule wa kusikia, lakini Mungu niwe mtu wa kufanyia kazi vile vitu ambavyo Baba navisikia. Asante Bwana kwa kuwa najua ni mwema. Asante kwa kuwa najua kwamba kila mwezi kuanzia Januari ya Bwana kuna neno ambalo Baba tayari umeshaachilia katika maisha yangu. Mungu ninajua kwamba nimebakiza siku mbili Bwana kabla ya huu mwezi kuisha. Mungu ninajua kwamba Baba bado unaweza kunisaidia nione matunda katika yale ambayo Baba tayari umezungumza na mimi, nipate kuona katika hizi ndani ya siku mbili ya Bwana, nione kuona matunda ndani ya mwezi huu wa kwanza, ili Mungu ile neno lisio linarudi bure Bwana, lisirudi bure ndani ya mwezi huu wa kwanza, ya kwamba lile neno ulioachilia Bwana lipate kutimiza kusudi Bwana. Kwa kuwa natazama, kwa kuwa bado tuna siku mbili, bado natumaini, una matumaini juu ya lile neno ambalo Baba umeachilia. Na mimi Bwana nisaidie, nisaidie Bwana niweze kuposition myself. Zungumza na mimi Bwana usiku wa leo juu ya kusudi ambalo Mungu unalo ndani ya mwezi huu, ili Bwana nipate kulitimiza, kwa kuwa ninajua kuna utukufu unaangalia kwenye hilo neno, kuna utukufu Baba unategemea kwenye hilo neno. Ninajua kwamba Mungu hakuna jambo gumu kwako. Leo nimebakiza siku mbili tu Bwana kabla ya mwezi huu wa kwanza kuisha, lakini Bwana Mungu na matumaini ya kwamba kama umetupa hili neno siku ya leo, bado Baba unategemea matunda katika neno ambalo umeachilia mwezi wa kwanza, bado unategemea matunda katika mwezi ambao umeachilia mwezi wa kwanza. Na sisi Bwana nakusihi utusaidie. Lakini Bwana tazama, kuna mwezi wa pili uko mbele yetu, na tunajua kwamba kuna neno pia kwa ajili ya mwezi wa pili, kuna neno pia kwa ajili ya mwezi wa pili. Mungu tunakusihi kwamba hata hiyo mwezi wa pili Bwana uweze kwamba kuona matunda katika maisha yetu, ya kwamba Mungu uweze kupata utukufu katika kile ambacho Mungu tunakifanya katika ndoa zetu Bwana upate utukufu, katika kuwatunza watoto wetu Bwana upate utukufu, katika shule za watoto wetu Bwana upate utukufu, katika afya zetu Bwana uone utukufu hata katika afya zetu Bwana. Tunakusihi neno ambalo Mungu umeachilia juu ya uponyaji lipate Mungu kukuletea utukufu, lile neno ambalo Mungu umeachilia juu ya breakthrough ya ndoa zetu nipate Mungu kukurudishia utukufu, ya kwamba Mungu limefanikiwa kuleta breakthrough ya ndoa kwenye maisha yetu, limefanikiwa kuleta breakthrough ya uzao kwenye maisha yetu. Tazama wengi unaona katika mwezi wa pili wanaingia kwenye ndoa, kuna wengi Mungu anaenda kuconceive mwezi wa pili, lakini Mungu ninajua ya kwamba tunahitaji Mungu imani, imani, imani itusaidie kujua kwamba Mungu kuna matunda ambayo umeachilia ndani ya mwezi wa pili, na kwamba unategemea hayo matunda ndio yale ambayo Mungu atakuletea utukufu, kwa kuwa hilo neno manake limeaccomplish your purpose. Na sisi Bwana tunakusihi yale matunda ambayo Mungu anataka kuona mwezi wa pili yakapate kumanifest Bwana sawa sawa na neno umeachilia katika maisha yetu. Tazama Bwana, katika huu mwaka kuna mwezi wa tatu, wala lile neno ambalo Baba umeliandaa kwa ajili ya mwezi wa tatu, e Bwana tunakusihi likapate pia kuachilia matunda ambayo Mungu ataachilia utukufu kwenye maisha yako. Tazama Mungu umetupa ndoa, tazama Mungu umetupa biashara, tazama Mungu umetupa shule, tazama Mungu umetupa uzao. Haya ni maisha yetu ya kila siku ya Bwana. Na tazama katika maisha ya kila siku Bwana unaangalia neno Jumatatu, unaliangalia Jumanne, unaliangalia Jumatano, unaliangalia Alhamisi, unaliangalia ile neno leo Bwana lipate kuzaa matunda katika maisha yetu. Na sisi Bwana tunakusihi tusaidie ya kwamba kila siku ambayo Mungu anatupa kuishi, tusaidie tukumbuke ile neno ambalo umeachilia Bwana, na ile neno ambalo Mungu utaendelea Kuachilia ndani ya mwezi ili Mungu lipate kuleta matunda sawasawa na kusudi lako. Tazama Bwana, kuna mwezi wa 4 ambao Bwana umetupa ndani ya huu mwaka. Hata mwezi wa 4 Mungu uweke matunda ya kwamba Mungu tuna position hata wa basket, tunaweka vikapu vyetu Bwana tayari kwa ajili ya mwezi wa 4 Bwana, tukaone matunda mema kwenye ndoa zetu, tukaone matunda mema kwenye biashara, tukaone ongezeko kwenye biashara, tukaone ongezeko kwenye familia yetu e Bwana, tukaona upendo zaidi, tukaone afya njema zaidi. Bwana, tunajiandaa kwa ajili ya mwezi wa 4 e Bwana. Tunaweka Mungu nafsi zetu, tuna position Bwana nafsi zetu kwa ajili ya mwezi wa 4, ili Bwana kila kusudi ambalo umeweka ndani ya mwezi wa 4 Bwana, kupitia neno lako lipate Bwana kukuletea utukufu, lipate ku accomplish the purpose ambao Mungu umeweka ndani ya mwezi wa 4. Bwana, tunasogea kwenye mwezi wa 5 e Bwana, tunaweka vikapu vyetu na nafsi zetu e Bwana, tuna position nafsi zetu kwa ajili ya mwezi wa 4, ya kwamba Mungu tutapokea neno lako, lakini neno lako Mungu litakuwa halisi katika maisha yetu, ya kwamba litaleta matunda Bwana katika mwezi wa 5. Tutaona matunda mwezi wa 5, tutaona matunda mwezi wa 5 kwenye ndoa zetu, tutaona matunda kwenye biashara, tutaona ongezeko, tutaona mabadiliko ya kwamba Mungu kila tunavyosogea miezi, we are moving from glory to glory, we are moving from glory to glory, ya kwamba Mungu tutaona zaidi, tutaona matunda zaidi kwenye biashara zetu, tutaona ongezeko zaidi Bwana kwenye biashara, kwenye kazi yetu, tutaona mabadiliko ya Bwana, kwa kuwa tunajua katika kila mwezi kuna nuru zaidi, kuna glory zaidi, kuna glory zaidi. Na sisi Bwana tunaenda kwenye mwezi wa 6, tunakusihi Bwana lile neno la mwezi wa 6 likalete matunda kwenye maisha yetu ya Bwana, ya kwamba Mungu sisi tukifeli, tazama Mungu tunaanza kuomba leo hii ya Bwana, ili ikifika mwezi wa 6 hata ugumu ukinyanyuka e Bwana, kumbuka tuliomba huu mwezi wa kwanza, kumbuka Bwana tumeomba mwezi wa kwanza, ya kwamba Mungu haya maombi Mungu ni kama Baba tunaweka benki, ya kwamba Mungu tukifika mwezi wa 6 circumstances zikinyanyuka, mazingira yakinyanyuka, yakitubiria tofauti na neno e Bwana, tazama Bwana tulikuomba huu mwezi wa kwanza ya kwamba utusaidie tuwe tuna matunda mwezi wa 6, tuwe tuna matunda mwezi wa 6 ambalo Mungu amebebwa na neno lako, matunda ambayo Mungu amebebwa na neno lako. Bwana tunakusihi kwa ajili ya mwezi wa 7, ya kwamba mwezi wa 7 Mungu ni mwezi ambao umetupa, ni mwezi ambao Baba tunajua na mafanikio e Bwana. Na sisi Mungu tunakusihi mwezi wa 7 tuone matunda zaidi e Bwana, tuone matunda zaidi ya mwezi wa 6, tuone matunda zaidi ya mwezi wa 5, tuone matunda zaidi ya mwezi wa 4 e Bwana, katika kila kusudi ambalo umeweka katika maisha yetu. Tazama Bwana tunakuomba kwa ajili ya biashara zetu, tunaomba kwa ajili ya uzao wetu, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu, ya kwamba mafanikio sionekane tu katika maisha yetu ya Bwana, lakini hata ndugu zetu Mungu wafanikishe. Tazama Bwana, kuna wajomba tunao, tazama kuna baba tunao, tazama kuna mama tunao, tuna wadogo zetu ya Bwana, ya kwamba usitufanikishe tu sisi, lakini Bwana tunaomba kwa ajili yao pia ya Mungu, uwatetee na kuwasaidia, uwatetee na kuwasaidia, ya kwamba wao wapate kuona matunda kwenye maisha yao e Bwana, katika ile kusudi umeweka katika maisha yao. Baba tunaomba kwa ajili ya mwezi wa 8, tunaomba kwa ajili ya mwezi wa 8, ya kwamba neno la mwezi wa 8 Bwana lifanikiwe katika maisha yetu. Kila neno ambalo utaachilia mwezi wa 8 lifanikiwe katika maisha yetu. Mungu tunaomba mafanikio ya neno lako. Tunajua kwamba kwenye neno kuna nguvu, tunajua kwenye neno kuna nguvu, kuna roho wako e Bwana. Utusaidie neno la mwezi wa 8 lilete matunda zaidi ya mwezi wa 7. Lakini Bwana tunaenda kwa ajili ya mwezi wa 9 pia e Bwana, tunakusihi kwa ajili ya matunda ya mwezi wa 9, ya kwamba Bwana ukitembelea shamba letu la mwezi wa 9, pale ambapo Baba utahitaji msaada wote kwa ajili ya yatima, ya kwamba Baba tuwe na cha kukupa e Bwana, pale ambapo Mungu utataka kuwafikia yatima, ukitaka kuwafikia wajane, ukitaka kuwafikia wenye uhitaji e Bwana, utakapokuja kwenye mashamba yetu kwa ajili ya kutaka hiyo misaada e Bwana, ya kwamba mikono yetu Mungu isiyo mifupi kukupa, ya kwamba Mungu tukubariki kwa vile namna ambavyo Baba umetubariki. Bwana tunakusihi matunda kwenye mwezi wa 9, matunda kwenye mwezi wa 10, matunda kwenye mwezi wa 10 e Bwana, ya kwamba Mungu tuone ongezeko zaidi, tuone ongezeko zaidi e Bwana, tuone ongezeko zaidi e Bwana, tuone ongezeko zaidi kwenye uchumi, tuwe na afya njema e Bwana.
Tuwe na afya njema e Bwana. Tuone unatuvusha from glory to glory. Tuone unatusogeza from glory to glory. Mungu, tunaomba kwa ajili ya mwezi wa 11. Tunaomba kwa ajili ya mwezi wa 11 ya kwamba kila neno utaachilia mwezi wa 11 e Bwana, nipate kuleta matunda kwenye maisha yangu. Nione matunda ile neno katika maisha yangu. Maanake nione uhalisia wa ile neno katika maisha yangu e Bwana. Tazama, umenipa maeneo tofauti tofauti kwenye maisha yangu. Mimi ni afya njema, mimi ni mama, mimi ni baba, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mwanafunzi, mimi ni mtumishi wako. Baba, katika kila maeneo ambayo Mungu umenipa, ninajua haya maeneo Mungu nategemea matunda. Na mimi Mungu nakusihi, kila eneo ulionipa ndani ya mwezi huu Baba, ndani ya huu mwaka, ndani ya hii miezi, ukapata kuona matunda ambayo Mungu anakuja kupitia neno lako e Bwana. Bado Mungu naangalia neno lako katika huu mwaka 2024. Mungu haujafunga neno lako. Mungu haujafunga kitabu chako kitakatifu. Bado Mungu unatumia neno lako hata katika kizazi hichi kwa ajili ya kutuvusha e Bwana. Na sisi Mungu tunaomba kwa ajili ya hata mwezi wa 12 ya kwamba neno utakaloachilia ndani ya mwezi wa 12 e Bwana, ambalo ni neno la mwisho wa mwaka, tukapate zaidi afya, tukaone njema zaidi Mungu, tukaona breakthrough ya ndoa zaidi Mungu, tukaona uzao zaidi, ya kwamba Mungu tunajua ya kwamba utukufu wa mwisho Bwana ni mkubwa. Na sisi ya Mungu tunakusihi ya kwamba matunda ya mwezi wa 12 Bwana yakawe zaidi ya mwezi wa kwanza, yakawe zaidi ya mwezi wa pili, yakawe zaidi ya mwezi wa tatu, yakawe zaidi ya mwezi wa nne, yakawe zaidi ya mwezi wa tano, yakawe zaidi ya mwezi wa sita na wa saba na wa nane na wa tisa na wa 10 na wa 11 e Bwana, ya kwamba tunajua neno lako linasema ya kwamba we move from glory to glory. Na sisi e Bwana tuna position ya kwamba Mungu kupitia neno lako tutaenda from glory to glory. Asante Bwana kwa kuwa neno lako litaleta matumaini na breakthrough katika maisha yangu. Asante Bwana kwa kuwa nitaishi na expectation kila mwezi Mungu kusikia neno lako, ili Mungu Bwana niweze kuona matunda sawa na lile neno ambalo umeachilia. Asante Bwana kwa kuwa utakuwa mwaminifu. Asante Bwana kwa kuwa kupitia Roho yako Mtakatifu hata mimi Bwana nitakuwa mwaminifu katika lile kusudi ambalo Mungu ananiagiza. Tutaenda kwenye prayer point namba 3. Tumsihi Mungu udhihirisho wa mapenzi yake. Tukapate kujua kwamba mapenzi yake ni nini katika mwezi, katika tunachokifanya. Wakati mwingi tunapoteza muda kwa sababu hatujui mapenzi yake ni nini katika tunachokifanya. Tumsihi Mungu atusaidie kwamba mwaka huu hatutaki kupoteza muda, tufanye sawasawa na anachotaka tufanye. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako, tunasema asante Bwana kwa kuwa tunajua maisha yetu Mungu amefungwa kwenye muda. Na sisi Mungu tunatambua kwamba kuna namna ambavyo Mungu tumekuwa tukipoteza muda kwa kuwa hatujui mapenzi yako ni nini katika maisha yetu. Hatujui Bwana katika msimu huu tunatakiwa tufanye nini. Katika msimu huu tunatakiwa tuende wapi? Katika msimu huu tunatakiwa tufanye nini? Na sisi Bwana tunakuja mbele zako kama watoto. Tunakusihi Bwana utusaidie. Tusaidie tujue mapenzi yako katika maisha yetu ni nini. Ya kwamba Mungu tusitembee kama vipofu. Ya kwamba Mungu fungua macho yetu tupate kujua na kufahamu kusudi lako ni nini e Bwana. Tazama umetupa miezi 12. Mungu tusitembee kama vipofu. Tusitembee kama vipofu ambao Mungu hatujui tunapoelekea. Lakini Mungu tunatamani kujua, uwe specific kwenye mapenzi yako e Bwana, tupate kujua ni kitu gani ambacho Mungu unataka tufanye. Ni kitu gani ambacho Mungu unataka kufanya tufanye. Ni mapenzi yako gani ambayo Mungu unataka tufanye katika kila msimu ambao Mungu utatupa ndani ya huu mwaka. Tazama Mungu, kuna vingi tunavifanya, lakini Mungu hatujui specification kwamba Mungu ni nini. Ya kwamba je, Mungu tuko katika msimu wa kupanda? Je, Mungu tuko kwenye msimu wa kumwagilia? Je, tuko kwenye msimu wa kuvuna? Mungu tunakuwa tunatembea tunafanya bila kuwa na maarifa, lakini Mungu tunatambua kwamba wewe Mungu unaelewa misimu ambayo umetupa ndani ya mwaka we Bwana.
Tusaidie Mungu tuwe tuna mafanikio kwa kujua kusudi lako e Bwana. Tukijua mapenzi yako tutajua mafanikio yako, tutakuwa na mafanikio. Tazama Yesu akatufundisha akasema tutake kujua mapenzi yako Bwana ni nini. Ni mapenzi yako gani ambayo Mungu nao ndani ya huu mwaka? Ni nini ambacho Baba unataka tufanye? Ni kitu gani ambacho Mungu unataka tukianzishe? Ni kitu gani ambacho Mungu unataka tukiendeleze? Ni kitu gani ambacho Mungu unataka tukifanye ndani ya huu mwaka? Mungu tunatamani katika hii miezi ambayo unatupa uwe specific e Bwana, utuzungumze na sisi ili Mungu tuweze kufanya mapenzi yako. Hatutaki Bwana kupoteza muda. Hatutaki Bwana kupoteza muda. Tunatamani kufanya mapenzi yako e Bwana. Lakini Mungu tunajua ya kwamba wewe ni Mungu ambao unazungumza. Unazungumza Bwana kwa njia ya ndoto. Unazungumza Bwana kupitia watumishi wako. Mungu nakusihi ndani ya huu mwaka usinyamaze Bwana. Usinyamaze Bwana. Yamkini ulisema na mimi mara nyingi na Mungu sikukutii ukanyamaza. Lakini ndani ya mwaka huu e Bwana, zungumza na mimi tena juu ya mapenzi yako ndani ya maisha yangu. Tazama yamkini Mungu niliwaza mapenzi yako ni madogo, unaniwazia madogo Bwana, hauniwazii ukubwa ambao Mungu naona kwa wenzangu. Lakini Bwana hii leo najua ya kwamba Mungu unaniwazia mema, ya kwamba Mungu unaniwazia mema, ya kwamba una kusudi ambalo Mungu unataka kulidhihirisha hapa duniani kupitia mimi. Lakini Bwana natamani kujua mapenzi yako ni nini e Bwana. Katika msimu huu e Mungu natamani kujua ni nini natakiwa kufanya kwenye kampuni yangu. Ni kitu gani ambacho Mungu anataka nifanye? Je, natakiwa niongeze partner? Je, natakiwa nipunguze partner? Ni kitu gani ambacho Mungu anatakiwa kufanya kwenye biashara yangu? Je, natakiwa kuongeza wafanyakazi? Je, natakiwa kwanza nianze kwenda international e Bwana? Je, milango ya international imefunguka kwangu? Natamani kujua Bwana. Najua umeniumba kuwa mtu mkubwa wa kimataifa e Mungu, lakini natamani kujua malango yako ni yapi ambayo Mungu yako wazi, kwa kuwa najua kwenye malango yako kuna mapenzi yako. Mungu nisaidie, Bwana nisaidie, Mungu nisaidie. Natamani Bwana, ninatamani kufanya mapenzi yako. Tazama failure ninazoziona katika maisha yangu leo hii ni kwa sababu sikutaka kujua mapenzi yako au sikutaka kufanya mapenzi yako ya Bwana. Kila failure ambayo ninaona katika maisha yangu ni kwa sababu Mungu sikutaka kujua mapenzi yako ni nini. Tazama niliingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, Mungu sikuingia kwenye ndoa. Tazama nilianzisha biashara haikufanikiwa kwa sababu sikutaka kujua mapenzi yako. Tazama Mungu nilitafuta kazi, nikaingia kwenye kazi ambayo Mungu sio mapenzi yako, na kwa sababu hiyo Mungu nikapoteza hiyo kazi na nikaingia kwenye madeni e Bwana. Lakini mwaka huu Mungu niko na wewe na Roho yako Mtakatifu anisaidie Bwana nipate kujua mapenzi yako ni nini. Ni nini ambacho Mungu unataka nifanye katika ile kusudi ambalo Mungu umeweka katika maisha yangu. Je, natakiwa niongezeke zaidi e Bwana? Maanake unataka ni market biashara yangu tofauti, unataka ni market biashara yangu tofauti. Bwana nisaidie nipate kujua ni watu gani ambao Mungu unataka kuniconnect nao ndani ya huu mwaka, ndani ya huu mwaka Bwana. Wale wakuu ambao Mungu unataka kuniconnect nao, nisaidie nipate kujua. Je, ni mwezi wa tatu watakuja? Je, ni mwezi wa pili watakuja? Wale divine helpers Bwana watakuja mwezi wa pili, watakuja mwezi wa tatu, watakuja mwezi wa nne. Nisaidie Baba nipate kujua, ili Mungu nifanye maandalizi ya kwamba Mungu umesema kwamba maandalizi Mungu ni ya mwanadamu, sio ya kwako, ni ya mwanadamu e Bwana. Lakini nitajuaje naandaa nini e Bwana? Ili niweze kuandaa lazima zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi juu ya kusudi lako, zungumza na sisi juu ya kusudi lako ambalo Mungu umeweka hata ndani ya hii huduma e Bwana, tupate kujua mapenzi yako ni nini katika huu mwaka Baba. Tupanue kwa ukubwa, tujue mapenzi yako ni nini, ili Mungu hata ile kanisa lisimame litimize mapenzi yako e Bwana. Tusimame kutimiza mapenzi yako e Bwana, tusimame kutimiza mapenzi yako e Bwana. Tazama Mungu umetupa huduma, lakini Mungu tunajua kwamba hii huduma iko chini yako, na sisi Bwana tunaona mfano wa Yesu ya kwamba Mungu aliishi kusudi lako e Bwana. Tunaomba hata huduma ya Reality of Christ itimize mapenzi yako e Bwana, itimize mapenzi yako e Bwana, itimize mapenzi yako e Bwana. Tusaidie kujua kila mwezi tunatakiwa tufanye nini e Bwana, kila mwezi tunatakiwa tufanye nini e Bwana. Zungumza na watumishi wako, zungumza na visionea, zungumza Bwana na hudumu Kanisa wapate kujua katika nafasi ambazo Mungu amewapa ni tegemeo gani ambalo unalo juu ya maisha yao, najua kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yao juu ya hii huduma. Lakini pia tazama Mungu ana biashara watoto wako, tazama Mungu ana nyumba ambazo Baba ametokea, zungumza nao juu ya nyumba zao, zungumza nao juu ya mahusiano yao, zungumza nao juu ya ndoa zao, e Bwana. Zungumza nao juu ya watoto wao, ya kwamba Mungu hata watoto ambao Baba tunawalea tupate Mungu kujua mapenzi yako juu yao Bwana, ili Mungu tuwalee sawa sana kusudi lako, tuwalee sawa sana mapenzi yako. Mungu zungumza na sisi juu ya uzao wetu, tupate kujua mapenzi yako. Zungumza na sisi juu ya biashara zetu, tupate kujua mapenzi yako e Bwana, kwa kuwa unasema kwamba Mungu neno linatakiwa litimize mapenzi yako. Hilo neno ambalo Mungu umetupa juu ya biashara, juu ya watoto wetu Bwana, tunatamani mapenzi yako atimie. Be specific God, talk to us. Kupitia ndoto zungumza na sisi, kupitia watumishi wako zungumza na sisi, ili Bwana mapenzi yako apate kutimia katika maisha yetu. Kwa kuwa Baba tunatamani mwaka huu Mungu tufanye mapenzi yako, tunatamani tufanye mapenzi yako, na tunatamani Bwana tuone udhihirisho wa mapenzi yako katika maisha yetu. Tutaenda kwenye prayer point yetu ya mwisho. Tutaenda kumsihi Mungu alinde imani zetu. Hapa ni tunafeli mwingi kwa sababu imani zetu tunatakiwa tulinde imani zetu kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu, mwambie Mungu akusaidie. Jaribu lolote lisinyanyuke kusheki imani yako. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, Mungu tunakusihi ya kwamba Mungu mwaka huu utaachilia neno na umetupa neno. Lakini Mungu tunajua kwamba ulimwengu wa roho na neno lako ili lipate kutimia katika maisha yetu, Mungu unahitaji tuwe tuna imani kwenye hilo neno ambalo Mungu umeachilia. Na sisi Bwana tunakusihi utusaidie, tusaidie imani zetu e Bwana, tusaidie imani zetu e Bwana. Tazama Mungu, kuna changamoto ya imani kwa sababu Mungu kuna namna ambavyo tumewekeza na Mungu hatujaona mafanikio, imani zetu zimeshuka. Tazama Mungu, kuna kipindi ambapo Baba tulikuwa tuna matumaini makubwa, lakini pale ambapo Mungu tuliona delays, Mungu kuna namna ambavyo imani yetu ilishuka. Lakini Mungu tunakusihi utusaidie ya kwamba Mungu mazingira yasifanye Mungu tuache kuamini ile neno ambalo Baba umeachilia katika maisha yetu. Mungu watu wasinyanyuke kutufanya Baba tusiamini lile neno ambalo Baba umeachilia katika maisha yetu. Tazama Mungu umetuita individually. Tazama Mungu umeita kila mtu na kusudi ambalo Baba umeweka katika maisha yake Bwana. Na mimi Mungu nakusihi kila neno ambalo Baba umeachilia kwa watoto wako na kila neno ambalo Mungu utaachilia ndani ya huu mwaka, mazingira Mungu asitufanye Mungu hili neno lianguke Bwana, lisilete matunda katika maisha yetu. Ya kwamba Mungu tusaidie imani zetu, imani zetu Mungu uzilinde, imani zetu Mungu uzilinde, imani zetu Mungu uzilinde, imani zetu Mungu uzilinde. Utusaidie Bwana, utuongeze imani ambapo pale ambapo hatuna imani. Tazama Mungu tunajua kwamba tunahitaji imani katika neno lako, ya kwamba Mungu tuongeze imani zetu, ongeza imani zetu e Bwana, ongeza imani zetu e Bwana. Tunajua kwamba kuna neno ambalo Mungu leo hii halijatimia katika maisha yetu kwa sababu Mungu imani yetu Bwana imeshuka katika lile neno ambalo Mungu umetupa juu ya biashara zetu, ya kwamba ulituambia kwamba Mungu tutaona breakthrough, ya kwamba tutaona breakthrough kubwa, unaona breakthrough kubwa kwenye biashara zetu, lakini mpaka leo hii Mungu hatuoni hiyo breakthrough. Na Mungu kuna namna ambavyo tumekata tamaa, lakini Bwana bado unaangalia neno lako, bado unaangalia neno lako. Awaken our faith God. Inua imani zetu Bwana, inua imani zetu Bwana katika kila neno ambalo Mungu ameachilia katika maisha yetu, ambapo Mungu imani imeshuka. Bwana inua tena imani zetu, ya kwamba Baba tupate kuamini tena ya kwamba Mungu utatupa ndoa, tupate kuamini tena e Bwana ya kwamba utatupa uzao, tupate kuamini tena Bwana ya kwamba tutaona breakthrough kwenye biashara, ya kwamba Baba tusiache kufanya biashara, tuende kutafuta kazi, ya kwamba Baba tuendelee kukaa kwenye hiyo biashara ili tuone ile breakthrough ambayo umeachilia kupitia neno lako e Bwana. Tusaidie Mungu.
Tusaidie imani zetu, nyanyua imani zetu e Bwana, nyanyua imani zetu e Bwana, kwa kuwa tunatambua kuna neno ambalo Mungu linahitaji imani zetu kuinuka ili Mungu lipate kutimiza mapenzi yako. Baba, tazama kuna maneno mengi ambayo umeachilia katika maisha yetu na tayari Mungu tunaona hayatatimia, lakini kama umeleta hili neno siku ya leo, manake Baba bado unaangalia neno lako. Mungu tusaidie eneo letu la imani, linyanyue tena e Bwana, tupe matumaini tena e Bwana juu ya hilo neno, kwa kuwa Mungu bado unaangalia. Tazama, tunatamani kuona mafanikio kwenye huduma, tunatamani kuona mafanikio kwenye biashara, tunatamani kuona mafanikio Bwana kwenye kampuni ambazo Mungu umetupa, lakini kwa muda mrefu Mungu tumekuwa hatuoni mafanikio, na kuna namna ambapo Mungu tumekata tamaa, lakini Bwana tunaamini ukinyanyua imani zetu tena e Bwana, tutasimama tena Bwana kuamini ili neno lako Mungu lipate kutimia katika maisha yetu. E Bwana, hatutakatia tamaa ndoa zetu, hatutakatia tamaa Mungu watoto wetu, hatutakatia tamaa Mungu biashara zetu, ya kwamba Mungu kinyanyua imani zetu e Bwana, hatutakatia tamaa Bwana kusudi lako katika maisha yetu e Bwana, ya kwamba Mungu tutakaa kwenye biashara zetu, tutakaa kwenye ndoa zetu, tutategemea uzao wetu Bwana utoke kwako, ya kwamba Mungu tumesikia taarifa ya kwamba kuna sehemu Mungu tunaweza kupata uzao kwa haraka, lakini Mungu umesema tukae kwenye hii madhabahu, lazima watoto watoke kwenye hii madhabahu, na sisi Bwana tunakusihi tusaidie ya kwamba Baba tuendelee kukaa kwenye magoti tukikutumainia juu ya uzao wetu, tukitumainia Mungu juu ya ndoa zetu. Tazama, umetuachilia neno kutoka kwenye madhabahu ya kwamba Mungu utatupa ndoa. Tusaidie Bwana, tukae kwenye magoti yako, tukae Mungu, tuwe vumilivu, tuamini neno lako Mungu halitafeli, lakini Mungu litatimiza kusudi lako e Bwana, ya kwamba tutakuwa tuna ndoa njema, ya kwamba Mungu tutakuwa tuna ndoa, ya kwamba Mungu tutakuwa tuna uzao, ya kwamba Mungu tutakuwa tuna breakthrough ya uchumi, ya kwamba Mungu tutakuwa tuna breakthrough kwenye mahusiano yetu e Mungu. E Baba tusaidie. E Mungu tusaidie, tusaidie Mungu kwenye imani zetu, tusaidie kwenye imani, tusaidie kwenye imani, tusaidie kwenye imani Bwana, kwa kuwa tunatambua ya kwamba wewe ni Mungu ambao unaangalia imani zetu pia, ili uweze kutimiza kusudi lako katika maisha yetu. Asante Bwana kwa kuwa tutasaidia. Asante Bwana kwa kuwa kila eneo ambalo Mungu imani yetu imeshuka, Mungu utaenda kuinyanyua tena. Asante Bwana kwa kuwa utatusaidia katika ndani ya huu mwaka ambao Mungu umetupa, imani zetu Mungu hazitainama, ya kwamba Mungu tutaendelea kusimama kama mashujaa, ili Mungu tupate kuona mapenzi yako Mungu akitimizwa katika maisha yetu. Asante Bwana kwa Roho yako Mtakatifu ambao ni msaidizi wetu. Asante kwa watumishi wako ambao Mungu utawatumia kuzungumza na sisi, kwa kuwa tunajua hata imani zetu Mungu linategemea neno lako. Na sisi Mungu tunakurudishia utukufu kwa yote ambao Mungu umeyasikia siku ya leo. Asante Bwana kwa kuwa utajibu maombi yetu ambao Mungu tumeleta siku ya leo. Asante Bwana kwa kuwa tunajua ya kwamba Mungu neno lako litarudi kwako na utukufu. Na sisi ya Mungu tunakurudishia heshima na utukufu kwa yote ambayo Mungu umetuwezesha siku ya leo kuleta kwenye madhabahu yako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.